Kujenga Uchumi Zanzibar kupitia hospitali yake ya makao makuu ya JKU Saateni kwa kushirikiana na ZOP pamoja na madaktari bingwa wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja linawatangazia wananchi wote wa Zanzibar kwamba litafanya upasuaji wa magonjwa ya koo, masikio pamoja na vinyama vya pua. Upasuaji huo unatarajiwa kuanza mapema Oktoba mwaka huu. Shime wananchi wote wenye matatizo mbalimbali kufika katika hospitali zetu za JKU kwa ajili ya vipimo mbalimbali.
Jina langu ni Second Lieutenant Bakari Juma Bakari, ni daktari wa kinywa na meno. Hapa leo tupo katika maandalizi ya kambi ya matibabu ya upasuaji ya matonsis pamoja na vinyama vya pua, ambapo hii itakuwa ni awamu ya pili baada ya mwezi wa 8 kufanya awamu ya kwanza, na tuliwekewa malengo na wenzetu madaktari kwamba tukifikisha wagonjwa 30 basi tuweze kuwasiliana nao ili kuweka kambi hii ya pili, na alhamdulillah kutoka tarehe 18 mwezi wa 8 mpaka kufika tarehe 10 mwezi wa 9 tumepata jumla ya wagonjwa 60. Kwa hiyo tumewasiliana na wenzetu na wakakubali kwamba leo kuja hapa kwa ajili ya matayarisho kwa ajili ya kwenda katika kambi ya pili ya operation. Kikubwa tuwaombe tu wananchi kwamba waendelee kuitumia hospitali yetu ya JKU Saateni kwa sababu vipo vitu ambavyo tunaweza sisi humu ndani kwa kutumia wataalamu wetu, lakini vile ambavyo tunahisi hivi viko nje ya uwezo wetu, basi tunajaribu kuwasiliana na madaktari wenzetu wa sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha shughuli za operation, na hasa kwa kutumia madaktari bingwa kama ambavyo tumefanya operation zile za mwanzo za matonsis na vinyama vya pua kupitia madaktari bingwa Mnazi Mmoja, na hili pia nalo tunakuja hivyo. Lakini pia kuna wenzetu wa taasisi ya ZOP ambao pia tunafanya nao, tunaungana nao katika kuhakikisha kwamba hizi kambi zinakwenda vizuri. Hii ni kwa sababu wenzetu wao wana uzoefu wa muda mrefu, karibuni miaka 10 wa kuendesha hizi kambi za matibabu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mwisho tunatarajia tukijaliwa, baada ya matayarisho haya kuanzia tarehe 28, 29 na 30 tutafanya hizo operation, ambapo katika awamu ya kwanza ile tulifanya wagonjwa 32, lakini mara hii tunatarajia kufanya wagonjwa 40. Hii ni kwa sababu namba ya wagonjwa imeongezeka, kwa hiyo tunataka tusiache wagonjwa wengi ili kila mtu anufaike na zile huduma na yale matarajio ambayo amejiwekea. Asanteni sana.